Daraja hili mimi nina historia nayo. Mnataka niwaambie hapa? Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nene ndinkwilima habushishie nao. Nimefika pale kwa mzee mmoja ni marehemu sasa hivi anaitwa Matias Mbizo, alikuwa askari OCS pale. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi kivuko hiki cha feri, nafikiri ilikuwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kilikuwa kinaharibika kila siku. Kule pakawa na mitumbwi, na mitumbwi ile walikuwa wanavusha kwa pesa. Kwa hiyo kila mara kivuko hiki kilipokuwa kikiharibika, watu walikuwa wanapakiwa kwenye mitumbwi. Nikasogea pale kwenye mwaro, wanaambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Na ndiyo maana nilipofanikiwa kwanza nikawa Wizara ya Ujenzi, mawazo yangu yalikuwa niokoe maisha ya watu hawa na iwe kumbukumbu kubwa kwa watu waliokuwa wanapoteza maisha hapa. Lakini ninajua hatuwezi tukategemea kivuko ambacho ni temporary. Na wakati kivuko hiki na eneo hili ni muhimu sana. Wakati nimekuja mara ya kwanza Mwanza kuomba kura, nikasema hii ndiyo iwe project yangu ambayo ni lazima niimalize. Nilipozungumza kwenye kampeni kwamba nataka tujenge daraja la kuvuka la kuunganisha Kigongo na Busisi, watu hawakuamini. Wanasema haiwezekani, anaota, hizi ni kampeni tu. Gharama ya daraja hili litakuwa karibu bilioni 700, na fedha zote zinatolewa na serikali na hakuna hata fedha moja tuliyokopa. Hii ndiyo maana ya kusema Tanzania tunaweza na Tanzania ni tajiri. Daraja hili litakuwa refu kuliko madaraja yote yaliyoko kwenye Afrika Mashariki na ya Kati. Litakuwa na kilomita 3.2. Na ndiyo maana ninamuomba Mwenyezi Mungu, na ninyi najua mnamuomba Mwenyezi Mungu ili siku moja hili daraja likakamilike. Daraja hili litakuwa ukombozi wa Watanzania. Daraja hii ni icon ya Watanzania kwamba tunaweza. Fedha zinazotumika hapa si za wanamwanza tu, hata Songea wamechangia, Kilimanjaro wamechangia, Dar es Salaam wamechangia, Shinyanga wamechangia, Kagera wamechangia, Mtwara wamechangia, Lindi wamechangia. Pesa yote inayokusanywa tukaamua kuileta hapa. Mimi nachukua nafasi kuwapongeza sana, kuwapongeza kwa daraja hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu likamilike haraka, likazae matunda ya kujenga uchumi wa Tanzania na uchumi wa wanamwanza. Lakini hili litakuwa eneo la utalii. Anaenda Saanane Island, anatoka Serengeti, anaenda Chato Burigi, anaenda Rumanyika, anaenda Rubondo, watapita hapa. Kwa hiyo huu ni ukombozi wa uchumi wa wanamwanza, lakini ni ukombozi wa uchumi wa ukanda huu wote, lakini ni ukombozi wa uchumi wa taifa letu la Tanzania. Daraja hili litatumiwa na nchi jirani. Rwanda watapita hapa, Burundi watapita hapa, Uganda watapita hapa, DRC watapita hapa, Kenya watapita hapa, South Sudan watapita hapa. Kwa hiyo hili ndugu zangu, mlilinde, mlitumie, mjipange katika kuzalisha uchumi zaidi.